Yeah, watu wangu inakuwaje? Karibu sana kwenye this episode, the first episode ya The Political Cup. Naitwa Zipa Pafa the Mash Alpha Bash, uko na muda za kuniita waziri mkuu wa Sari aka Onyango. When you talk about the Political Cup, ina maanake kwamba mtu wangu hiyo kikombe imejaa vitu vingi sana, na leo ndani ya nyumba mgeni wangu ambaye ananifungulia leo shughuli nzima ashafika tayari. Mambo vipi man?
Jambo jambo Mash.
Ni kitambo tukiongea bana, maisha ni kama inakupeleka vizuri namna gani?
Kabisa kabisa. Habari ya Novemba.
Novemba imetulia, 2025 imetukalia tu vile imetukalia, imekuwa na mambo mengi but
Habari ya 2025. Aperit Radio, Aperit Radio jambo lakini.
Aperit iko sawa.
Thank you, thank you.
Yeah, Aperit iko sawa bana. Karibu kwa hii episode ya podcast yetu The Political Cup.
Thank you, thank you Mash.
Unajua nilikuwa naangalia nikashindwa huyu jamaa nitampata namna gani, but nashukuru. Unajua kushikika inakuwa ni ngumu sana.
Thank you.
Wacha tuanzie hapa.
Yeah.
Eleza wale wanatutazama saizi, wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulitoka wapi? Yaani tukianzia hapo inakuwa vizuri mtu ajue na nani hao wako kwa hii podcast siku ya leo, unajua.
Thank you bro. Mimi majina yangu ambaye yako kwa kitambulisho changu, mimi naitwa Benson Kibet Chombus.
Okay.
Na pia naitwa Rajab. Na watu wanauliza jina Rajab.
Rajab pia kwa kitambulisho ama?
Mimi wazazi wangu ni Waislamu.
Oh, okay. Okay.
Lakini mimi niliasi dini. Nililelewa na wajomba, nikaishi na shosho yangu na babu.
Ukaokoka.
Kwa ile harakati ya kutafuta birth certificate nikajipata babu akanichukua na shosho na wajomba pale, akasema hapana, wewe ni wetu.
Yes. Yes.
So nikadrop ile jina Rajab na nikatafutia jina inaitwa Benson. Ndio nikabeba.
Aha.
Lakini ukikuja kwa report card zangu ya primary, ya secondary, jina Rajab iko ndani.
Aha. Nini? Nini? Yes. Walimu wako huko wanajua Rajab.
Wanajua Benson Rajab kwa report cards.
Ehe.
Lakini kwa certificate nilikaa macho kidogo.
Ehe. Aha.
Nikahakikisha certificate kidogo na ID ina line na ile majina iko kwa birth certificate yangu.
Yes. Okay.
Na mimi ni mkaaji, mimi ni mzaliwa, nimezaliwa hapa chini inaitwa Kamwino, Kamwino Village.
Ah, Kamwino hapo. Ah, kabisa.
Hapo ndio nimezaliwa, nimelelewa pale. Nimetoka pale, nimesoma primary. Shule yetu inaitwa Psigirio Primary School.
Aha, aha. Yaani ni hapo tu jirani tu kabisa.
Hapo tu kijijini tu, nikavuka mto. Nikienda Chewet, na Chewet National School. Nikasoma hapo Chewet, nikamaliza kidato cha 4. Nikaitwa university, chuo kikuu.
Hey. Jana umebukua mbaya.
Nikaenda chuo kikuu kule Chuka, nikamaliza pale.
Yes.
Nimerudi, nimeoa. Naishi hapa kijijini kwetu hapa Kamwino. So mimi maisha yangu yote ni hapa Kamwino Village.
Nimekuwa tu hapa tu kabisa.
Nimeishi tu. Kutoka hapa pali tulipo mpaka Kamwino Village ni dakika 5 kwa watu ya nduti kama mimi, watu ya kwenda na miguu kama wengine ni dakika 10, 15, 20.
Kama dakika 5 hivi. Yes. Yes.
Yes, alafu mtu ya gari ni 3 minutes umefika kijijini.
Kabisa.
Hapa tu.
Hii podcast inaitwa The Political Cup. Mimi nataka nikurudishe mahali kidogo.
Yeah.
Huyu mzee Moroto, manake tangu nikujue umekuwa kwa mzee Moroto. Uliingiaje kwa mzee Moroto? Imekuwaje kufanya kazi na mzee Moroto?
Well, unajua hii kitu inaitwa leadership. Wengine wanasema walizaliwa nayo, wengine wanasema tulipatana na hii skills barabarani.
Yeah. Michael, ni kweli.
Nikiwa primary school, nilikuwa ka head boy kidogo, nikienda nikafanya fanya sanitation prefect hapo hapo.
Oh,
Nikienda Chewet, nikakuwa dom captain kwa miaka kiasi hapo.
Yes. Aha, aha.
Nikakuwa captain ya mpira. Mimi ni mtu ya ruji, hata ukiangalia body yangu kidogo nimebarikiwa.
Mwili kidogo hivi. Ehe.
Nikacheza rugby wakati huo. Nikienda university.
Yes. Yes.
Nikiwa university vile vile nikawa captain ya rugby. Na nikachaguliwa kwa university student leadership yangu pale university yangu Chuka.
Yes.
Nikawa student director ya welfare ya students, yani kudeal maslahi ya wanafunzi.
Yes. Yes.
Kuna chama kidogo ya Pokot inaitwa Pokot University Student Association.
Yes. Yeah, nimeijua hiyo kabisa.
Mimi pia nikakuja nikachaguliwa hapa. Na nilichaguliwa mara mbili. Ya kwanza nilichaguliwa kama organizing secretary. That is in the year 2014.
Aha.
2013, 2014.
14, okay.
2014, 2015 nikachaguliwa kama secretary general wa PUSA, Pokot University Student Association.
Uh-huh. General, okay.
Wakati hiyo mjumbe Moroto Alikuwa ni mjumbe kuanzia 2013, alichaguliwa 2013.
Aha. Kabisa kabisa.
Kwa ile harakati ya kupigania haki ya wanafunzi, haki ya watoto wa university, hapo ndio huyu mheshimiwa akaniona.
Nini nini na nini na nini, Ah, bana hii kijana we. Rajab, kuja kidogo.
Tukakorogana kwa utetezi.
Kuja kidogo. Kaa na mimi hapa.
Akanileta nikakaa pale 2015, 2016 nikagraduate university.
Ehe. Ehe. Yes.
Tukaafikiana na yeye kwa malengo yetu ya siasa, kwa sababu all through primary, secondary, university nimekuwa kwa siasa.
University. Yes.
Tukajipata tukaafikiana kirafiki na hivyo ndio tukafanya kazi. So nikaanza na Moroto 2016 immediately baada ya mimi graduate. Na hata nakumbuka alikuja graduation yangu. Na 2017 baada ya tukamsaidia akarudi. Akanichukua kama PA yake, personal assistant wake.
Yes. Kabisa kabisa.
Mpaka leo niko na huyu mzee. Yeah, ni baba yangu wa siasa na amenilea kwa hiyo miaka ambayo tumekuwa naye.
How is it?
Lakini mimi nimeanza kazi na Moroto maybe 2015. Lakini ile kazi ya kushika mshahara nilianza 2017.
Ah, ni juzi tu.
Ni juzi tu.
So how is it working with this mzee? Manake si kuna wakati ni mzee mwenye, labda tuambie version ambayo unamjua.
Well, unajua kwanza Mash.
Yes.
Huyu kiongozi Mheshimiwa Moroto ni kiongozi wa kipekee. Unajua watu waelewi. Moroto ni ile kiongozi kama baba Raila marehemu.
Yes.
Hayati Raila. Moroto ni kama institution of leadership. Ni yule jamaa amelea na kukuza vipaji na uongozi ya watu. Unajua saa hizi kuna watu wamelelewa na huyu mjumbe Moroto ambaye lakini kwa sababu ya tamaa ya kisiasa na tamaa ya mashida zao moja pili pale wameasi baba yao Lakini pale wamefika ni huyu mjumbe Moroto.
Yes. Kabisa.
Na mimi naweza nikakutajia Moroto wakati alichukuliwa 2000 baada ya kifo cha yule alikuwa mjumbe wetu wa Kapenguria, hayati mzee Francis Loile Lotodo.
Yes. Lotodo, yes.
Moroto akachukuliwa, akachaguliwa na wananchi. By the way, alikuwa anagombania kiti ama anagombea kiti na jamaa alikuwa commissioner wa prison anaitwa Lopokoit. Moroto akachaguliwa 2000. Moroto akachukua kijana anaitwa Dr. Brian Toton. Saa hizi ni daktari, si daktari wa kudunga mtu, ni daktari ya elimu, daktari ya masomo.
Ya elimu, ehe.
Akamchukua kama PA. By then constituency ya Kapenguria ilikuwa inaanzia hapa Kanyarkwat iende mpaka Chaparia yote mpaka Soko.
Yote. Oh, kubwa sana.
Akachukua jamaa. Hiyo.